Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kusali jioni ya leo tukimkumbuka Mtakatifu Alois Gonzaga. Nakumbuka wakati wa mwanzo wa misa niliwaomba kwamba mniombee niweze kufanya kazi hii ya Mungu vizuri, kwa sababu tarehe kama ya leo, tarehe 21 mwezi wa 6 2003 ndipo nilipopata daraja ya wa ushemasi pale kanisa kuu. Mlikuwa kina mama mtajua. Sasa nimekuja na msalaba huo. Unajua unapokuwa shemasi au padre unapewa zawadi. Huu msalaba alinipa dada yangu sister. Nikautunza, huwa nakaa nao chumbani kabisa ninakolala. Na niliuandika huko nyuma wakati huo. Unaona? Ushemasi tarehe 21 mwezi wa 6 2000 from Sister Philo, kutoka kwa dada yangu anaitwa Sister Philo. Kwa hiyo msalaba na wenyewe leo unafikisha miaka 22 ya nini sasa?
Ya kutoa huduma.
Ya kutoa huduma. Aha. Huu msalaba na wenyewe umefikisha miaka mingapi?
22.
Ya nini?
Ya kutoa huduma.
Huduma ya kufanya nini?
Ya kutuhurumia.
Ya kutuhurumia, kutulinda. Kwa sababu msalaba si ndio alama ya ukombozi.
Ndio.
Nipende kusema hivi wapendwa, nimeuleta kwa sababu ni kumbukumbu yangu ya muhimu sana. Sisi tunapokuwa mapadre mnatupa zawadi nyingi. Tena zamani nakumbuka kipindi hicho ulikuwa unakuta wanakupa vitambaa vya suruali unakuta unavyo kama 50. Mpaka inabidi uwape marafiki zako na nini. Sasa lakini ukiangalia siku hizi mambo yamebadilika tena. Wengi unakuta wanakupa bahasha. Wanakupa bahasha, unachukua fedha. Ila mtu ukimpa fedha ni nzuri ananunua anachotaka. Lakini hiyo pesa hatakuja kuikumbuka. Kwa ndio maana pengine tuwe tunatoa zawadi ambazo mtu atakumbuka. Hapa dada yangu sitamsahau. Kwa kila nikimwona tena tumeongea naye asubuhi, nimefurahi sana. Msalaba. Kama kwa mfano watoto wenu wanapofunga ndoa, si lazima eti uende umnunulie seti ya hotpot. Sasa unaweza ukamnunulia hata seti ya vikombe, lakini na msalaba ukafanya nini? Watoto wenu wanapoenda shuleni, sijui sekondari amefaulu kwenda shuleni, mnunulie hata rozara au chuo kidogo cha sala afanye nini? Aenda nacho. Lakini la mwisho, tujitahidi katika familia zetu tuwe na misalaba. Hii ni alama ya ukombozi na alama inayoonyesha kwamba sisi ni Wakristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wanataka kunipa makofi, nipigie makofi, si siku yangu bana. Nilikuwa nasubiri sana nikaona watu wamekauka, nikasema labda wamechukia ni. Sasa Veronica nikaona yani amesisimuka, nikasema nimwambie basi aendelee na kutupigia makofi. Ni waza hata na wewe ungelikuwa ni wewe tupigie makofi. Mungu awabariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Simama hapo hapo. Huu msalaba leo hii nafikiri utaandika kwenye diary yako kwamba mwaka elfu ngapi?
2003.
2025.
La, basi sasa hivi mwaka 2025. Sawa.
Umeadhimisha wapi?
Misa Jumuiya Mtakatifu Aloisi.
Kuna nyingine inatokea sasa hivi. Kumbe sisi siku ya leo tunakupongeza kwamba utatukumbuka kwamba mwaka 2025 pengine tutakuwa tumeenda tumekuacha wewe nyuma. Utasema niliazimisha kwenye Jumuiya Mtakatifu
Aloisi.
Sasa tumpigie makofi mangapi? Matatu. Nataka matatu. Lakini hiyo ya nguvu basi.
Ya nguvu.
Yaliyoshiba.
Yaliyoshiba.
1, 2, 3.
Mpashie, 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 mpe.
Sio hivyo bwana. Kwa ta. Mpunguze ta. Haya. 1, 2, 3.
Hatutaishia hapo, weka msalaba.
Ah, okay.
Weka msalaba, simama hapa. Unajua leo mimi ndio nakuamulisha.
Amen, niko tayari. Naangalia huku sio?
Sasa jamani, mtu kama huyu utume wake na anafanya ni sherehe kubwa hii.
Ndio.
Kumbe tuje angalau tumpongeze kwa kumshika mkono tu. Haya, tuanze nyimbo wanakwaya. Wimbo ayaanzisha.
Aliponiambia
Simamia huko.
waliponiambia nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, ni nyumbani mwa Bwana.
Hapa wanapita hapo. Nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana.
Asante sana, asante.
Twendeni nyumbani mwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia, na twende nyumbani, nyumbani mwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia.
Haya watoto, mkampe mkono padri. Anzisha wewe nyimbo. Ngoja waishe wakubwa.
Asante mama.
Simameni mkapewe baraka. Ngoja, ngoja kwanza.
Asante mama.
Haya, twende wa vijana wangu.
Haya, asante.
Wote wote wote.
Asante mama. Haya watoto, asante.
Watoto.
Asante, ngoja wape na baraka. Asante watoto.
Njoo mkae mbarikiwe huku. Njoo mbarikiwe watoto.
Asante.
Jaki, njoo mbarikiwe.
Nani bado?
Asante.
Njoo mnabarikiwa.
Huyu bado anasema mimi bado.
Asante.
Haya, pigeni magoti mbarikiwe.
Haya, piga magoti wabariki.
Mwacha na mwingine huyu asema yeye bado.
Yetu. Yetu njoo ubarikiwe.
Haya, njoo.
Yetu njoo ubarikiwe.
Haya, asante.
Na wewe barikiwa.
Basi nawapatia baraka maalum watoto hawa ninapo adhimisha kumbukumbu
Ngoja na wao.
Nenda mkabarikiwe.
ya miaka 22 ya ushemasi wangu. Leo ndipo ninapokumbuka nini? Siku niliyopewa nini?
Njoo ubarikiwe.
Ushemasi. Rudia, siku niliyopewa nini?
Ushemasi.
Haya. Kwa maombezi ya Mtakatifu Aloisi Gonzaga na ya Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, na ya watakatifu wote, baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amen.
Semeni amina peke yenu watoto kwa sauti kubwa.
Amina.
Bado kwa sauti moja, mbili, tatu.
Amina.
Tuwapigie makofi watoto. Haya, asante. Mungu awabariki. Asante sana. Tegemea. Naona mzee Hermani ameamua kulianzisha hivi. Asante sana. Mungu awabariki sana. Asante sana, asante.
Tunakushukuru Baba.
Asante mama.